Katika hadithi ya Hudhaifa, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba zake, la yambaghi lilmu'min, haipaswi kwa muislamu an yudhilla nafsahu, aidhalilishe nafsi yake. Haipasi, yani ni haramu kwa muislamu kujiingiza katika eneo ambalo ataidhalilisha, atadhalilika na ataidhalilisha nafsi yake. Kwa sababu gani? Mwanadamu ameumbwa akiwa ni mtukufu na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, miongoni mwa madhila makubwa ambayo yameenea katika mujtamaa wetu na mpaka tu wengine tukayahalalisha ni tabia ya ombaomba, tabia ya mtu kuombaomba, kuwa hiyo ndiyo tabia yake amejiwekea na anaona ni halali kufanya hivyo na ni wajibu kufanya hivyo na ana wajibu wa kufanya hivyo, bila kuelewa kwamba ni makosa makubwa katika mafundisho ya Uislamu, kwa sababu anaidhalilisha nafsi yake na Allah subhanahu wa ta'ala ameitukuza nafsi ya mwanadamu. Kwa hiyo mtu anapoingia katika kazi hii, katika tabia hii, akawa amejiwekea kwamba yeye atakidhi mahitaji yake na shida zake kwa kuombaomba, aelewe kwamba ameingia katika sehemu ambayo imekatazwa na Uislamu kwa mujibu wa hadithi mbalimbali ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezizungumzia.